Ikiwezekana we binti ahame hapo kanisani. Kutongoza binti akikukataa sio laana. Na Mungu akusema hivyo, kwa sababu kila kitu jamani kipo kwenye kitabu. Sawa eh? Ndio maana sisi tumeambiwa viongozi wa dini tusome.
Nilikuwa namwambia binti mmoja, mchungaji hawezi akakutongoza ukamkataa. Mchungaji akataliwi. Ni laana. Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking. Ah ah. Are you joking what I'm saying? Yaani mkatae kabisa, umwambie mimi sikupendi, mimi sikutaki. I'm telling you, you can't win that match. Kwa nini? Kwa sababu mkubwa hakataliwi.
Kiongozi wa dini anakuwa hivyo. Kiongozi wa dini anakuwa hivyo.
This is Wayvani V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sheikh Hija, wewe ni kiongozi wa dini na imani kabisa huu unapita sehemu mbalimbali unafanya dua zako na kunakuwa na mikusanyiko ya watu wa kila aina, wapo wadada, wa mama, lakini pia vijana wa kiume na wanaume pia, watu wazima wanakuwa wako pale. Ni sahihi kiongozi wa dini kuzungumza kwamba binti mzuri ama binti ukitongozwa na kiongozi wa dini ama mtumishi wa Mungu ukimkatalia utapata laana? Ni sahihi kuzungumza hivyo?
Kwanza nashukuru umeuliza swali zuri sana. Kanuni ilivyo, nitoe mfano mimi mwenyewe. Mimi napenda kujitolea mfano mimi. Mimi niliwahi kwenda Kondoa. Kondoa nilipita vijiji vingi sana. Kuna kijiji kinaitwa Mlijo, kuna kijiji kinaitwa Mlijo juu na Mlijo chini. Kuna sehemu wanapaita Chasimba, sijui wanapaita Mondo. Mote nimepita kutangaza Mungu. Yaani hii Tanzania sijui kama kuna vijiji sijapita, lakini vingi nimepita kumtangaza Mungu, sio kutafuta mali. Hayo mimi nimekutana nayo. Mimi nilikwenda katika iko kijiji tukatangaza Mungu. Tukamtangaza. Unawajua Warangi walivyokuwa wazuri wewe? Unawajua vizuri eh?
Watoto wa Kirangi.
Watoto wa Kirangi. Alikuja mama mmoja mweupe sana, ana watoto saba, watatu wanaume, wawili mapacha, wengine wa kawaida. Wale wanaume mmoja mmoja, la wale watoto wa kike waliobaki wawili walikuwa mapacha. Akanambia tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu, alafu yule mama akasema, mashehe mlale nyumbani kwangu, mtakula mtakoga kwangu. Warangi unajua wakarimu kidogo, sawa? Tukamwambia sawa. Siku ya tatu mama akanifata, Shekhe Hija, una mke? Nikamwambia mke mimi ninaye. Sasa bwana sikiliza, kesho tuongee. Wala tumetoka kwenye kazi ya dini, tulivyorudi akaja binti yake, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ina sikumbuki siku nyingi kidogo. Sasa mimi nilikuwa nalala na mwenzangu katika kigodoro kimoja. Tumemaliza kula wali, samaki, kule wanakula wali maziwa mengi sana kule, maziwa na nini. Akaja yule dada akasema, Shekhe Hija, mama katoa amri mimi wewe unioe.
Kwamba umeshazungumza huko ndani.
Nikamwambia, akasema hiyo ni ibada, ila mimi uwezo sina, kwa sababu kwanza ninapoishi yenyewe chumba kimoja kama kituo cha polisi, kitanda ndo hicho hicho. Maisha yangu mimi anajua Mungu na mtume, kula rakaa mbili siwezi.
Ukaanza kumkataa mtoto wa Kirangi.
Asikumka, nilisema kweli kwamba siwezi. Sawa? Akasema sawa. Maana yake zilipopita siku tatu, siku hiyo tunatoka kwenye kuhubiri, sisi tunawekea zamu kwenda kuoga. Nenda wewe shehe, nenda. Sasa zamu yangu mimi wakati nakwenda kukoga, yule binti alitangulia kule. Akasema ukinikataa mimi, mtu wa kwanza anaenda kutangaza msikitini, shehe alitaka mimi, shehe mimi anitaki.
Sawa sawa vizuri shehe mimi sasa mimi kuna jambo nataka nifanye, nikaona huyu anakokwenda sio kuzuri. Maana yake kama ningekuwa hivyo sasa, si ningetongoza? Sawa sawa, kwamba basi haina shida, I miss you, I need you, my carpet, my gypsum, my nini. Unateremsha maneno ya kipumbavu sasa. Kutongoza binti akikukataa sio laana. Na Mungu akusema hivyo, kwa sababu kila kitu jamani kipo kwenye kitabu. Sawa eh? Ndio maana sisi tumeambiwa viongozi wa dini tusome. Sasa tukio hilo maana yake na mimi kwa kuwa nimemkataa ile ni laana kwake? Nilisema kweli. Mwanamke kutongozwa ni kawaida, ila kule kukubali ni khiari.
Yaani ule moyo wake kufunguka
ni khiari. Sawa sawa. Alafu unatongoza, unataka kuoa, unataka kwenda kuzini. Kwa sababu mtu anayemtongoza binti kwa kwenda kumuoa anaonekana. Binti, habari yako? Mzuri, salama. Kwema eh. Hebu mimi ninakuhitaji wewe, naomba unitafutie baba yako na mama yako wako wapi? Huyo sasa ni muoaji. Ushafahamu vizuri eh? Huyo ni baba yuko Mahenge, mama yuko Kahawa au wapi? Hebu lete niongee na wewe. Wewe nikimalizana mimi ninahitaji moja, mbili, tatu. Huyo ni muoaji. Binti akisema mimi sikutaki, ile ni khiari na ile ipo katika dini. Sawa? Ile kwamba kweli hiyo ni ibada, lakini mimi siko tayari kuoana na wewe kwa sababu ndoa ni riski. Kutongozwa mwanamke ni wajibu. Sawa eh?
Kukubali.
Ishu kukubali ni khiari, sio laana. Kwani laana, unajua maana ya laana wewe? Laana ni kufafanulie, watu hawajui. Laana ni kitu kinachopingamana na njia ya Mungu, ndo laana. Yaani mimi na mtoto, alafu mtoto nikamwambia mwanangu, kwa kuwa utaki kufanya ibada, unafanya madhambi na machafu, mimi ninakukasirikia. Hiyo inaitwa nini?
Laana.
Twende kwenye kitabu. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Surati Israil, kitu kama hicho. Kuna aya inasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama. Umeona hiyo aya ilivyosema? Lu'ina alladhina, laana Kiswahili, Kiarabu inaitwa hivyo, lu'in, wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale watu waliokufuru. Umeona maana ya laana? Asili yake kukataa la Mungu, unafanyaje? Unalaaniwa. Sasa aya hii Mungu anaripoti wana hapo tena waliolaaniwa wana Waisraeli kwa mujibu wa hiyo aya, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa watu waliokufuru, ala lisani lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, katika wale wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kupitia ulimi wa Nabii Allahi Daudi na Isa. Daudi aliwalaani wale, walilaaniwa kwa sababu gani? Waliacha zile amri za Mungu. Na Isa, maana yake Yesu aliwalaani wana wa Israeli. Nyinyi kwa kuwa hamtaki kufanya nilotoka nayo mimi kwa Mungu, Allah atakulaani. Ile ndio inaitwa laana. Sio kwa sababu kakataa kutongoza, kwa sababu umemtongoza mtu, kukubali ni khiari. Alafu jamii sasa hivi ielewe, sio kila mtu anatoa laana. Sio kila mtu anatoa laana. Sawa eh? Hata sisi binadamu laana ya baba na ya mama tofauti. Sawa sawa. Laana ya baba na mama tofauti na laana inayokusudiwa ya kidini. Kwa mfano kama wewe ni kiongozi, umeniona kama mimi nina wanafunzi nasomesha, kwa kuwa mimi ndo shekhe wake kidini. Sasa kwa kuwa ndo shekhe namsomesha mambo ya Mungu na alafu akija akikengeuka kwa yale aliyosomeshwa, utasikia huyu ana baraka ya shekhe wake, ana laana ya shekhe wake.
Shehe ulinungunika.
Kwa sababu wewe umeambiwa hichi haramu, hiki halali, hiki, alafu ukakengeuka ukampinga yule shekhe wako, hiyo sasa ni laana. Sawa sawa eh? Na ndio maana hata sisi katika Uislamu tumeambiwa, Mtume swalla salama anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu mimi wote watakwenda peponi, ila man aba, ila yule mwenye kunikataa.
Sasa wale wafuasi wakamuuliza, nani atakaye kukataa wewe? Akasema man atwaani, atakayenitii mimi mtume. Maana yake atakayefuata yale yake mtume, huyo ndo atakuwa pamoja naye. Wa man aswani, na yule atakaye niasi, yani ukafanya mambo ya kishenzi, umemkataa mtu. Hilo sasa ndo inaitwa nini hiyo? Sio kutongoza. Sawa sawa. Nikutolee mfano. Mimi kabla sijaoa, mimi unajua mimi shekhe miaka mingi sana. Sawa. Sema umasikini, masikini mbaya sana. Mimi ipo siku uje nikueleze historia ya maisha yangu mimi nilipotokea mpaka kufikia hivi. Na hakuna hata siku moja niliacha kusomesha dini. Mimi shekhe nasomesha dini tangu, lakini mimi nimelala msikitini miaka 8. Tena nalala msikitini nyuma wanakoswalia wanawake, na sinunguniki na sijawahi kusononeka.
Miaka 8 unalala msikitini.
Nalala msikitini. Nyuma wanakoswalia wanawake, chini. Mi wa mwisho kuingia na wa kwanza kutoka. So. Na sinunguniki. Nikitoka hapo asubuhi naenda nalima, jioni niko darasani. Sawa sawa. Nilitaka kuoa. Nilitongoza binti, nataka nioe. Binti kakubali. Wazazi walisema hivi, hatujakataa, lakini sisi hatutaki uolewe na shekhe, hana kitu.
Wazazi wa binti. Ni binti kakunjua.
Huyo ni masikini. Kwanza analala msikitini. Pili, shehe, hao mashehe watakupa na ni kweli wale wazazi walikuwa wana pointi. Kuoa nataka, pesa sina, pakulala hakupo. Sasa na mimi alafu sasa na anajua huyu ndo shekhe wetu wa mji huu. Nani alikataa? Sasa ile laana. Siku anaolewa nilikwenda mimi kuozesha, na chuo nilipeleka mimi, na nilitangaza mimi msikitini. Ona ajabu. Na ana watoto. Hao watoto wake ni wamekuwa na nasomesha mimi. Sawa, mimi mkubwa kidogo. Kaolewa, kapata watoto, watoto wameanza darasa la kwanza, la pili mpaka wanafika, mimi ndo nasomesha. Sasa ile laana
sio laana.
Sasa kama angelazimisha, ningelala naye wapi? Mahali angetoa na. Sawa sawa. Kwa hiyo kukatali kiongozi wa dini kwanza lazima uwe. Kwanza kiongozi kuna maneno atakuwa mengine hayasemi. Yaani uwe na break. Kwanza aibu. Wewe kama kweli unamtaka, kwa nini usiende kwao? Salamu aleikum, mimi nimekuja namtaka binti yenu, mahali yake tajeni milioni 6. Mimi kiongozi hela sina. Nina milioni. Bwana kweli, lakini si hatukutaki wala usiweke kona. Sawa sawa vizuri, kwa sababu kila kitu kina riziki. Ni laana, hamna laana. Ule ni ushenzi, ujinga tu. Kiongozi wa dini anakuwa hivyo. Kwanza sisi, hata sisi katika dini tumeambiwa akikujieni mtu kuoa, kwanza tazameni dini yake. Yaani awe mstaarabu, ana dini, anajua. Kwa nini imewekwa sana dini? Dini ndo kila kitu. Yaani dini na unakuwa una adabu, taadhima, mpole, ushui. Ushafahamu vizuri eh? Ndo utaratibu huo. Na nasabu, ukoo, tazameni koo lake likoje, wastaarabu na vipi. Ndo utaratibu unatakiwa hivyo. Sasa kama kuna kiongozi wa dini kasema, kiongozi wa dini ukimtongoza binti ukikataa ni laana. Sio laana, ni baraka. Ni nini? Muombee dua kwa kuwa umenikataa mimi na kufanyia dua, Allah akupe mume mwingine kwa sababu mimi hukunipenda. Sawa? Na huyo kama akasema hiyo ni laana, ile laana inamrudia yeye yule. Sasa mimi nakwambia kwa sababu shekhe hapa nakwambia huyo kiongozi aliyosema hivyo huyo litamkuta jambo muda sio mwingi. Kwa sababu kamtwisha mtu laana si haki yake. Hivi unajua tabia ya kumwombea mtu baya, lile baya linakurudia. Unajua hilo? Unafahamu hilo? Mungu kakataza na kulani, mimi nani yako? Kwani ndoa ni lazima? Kwani ndoa lazima? Kwani lazima unioe wewe? Sawa. Laana itakurudia mwenyewe, itamrudia. Mimi si nipo hapa, mtasikia litatokea lingine kubwa kuliko hilo.
Kwa sababu yule kajitwisha mamlaka si yake, kumpa mtu kitu si haki yake, na Mungu hataki hiyo. Na kulani mimi nani yako? Sawa?
Umenikataa mimi utaona.
Sasa hilo litamrudia na ataona kweli yeye, sio huyo binti, ataona yeye ya kwake, Mungu atamletea mengine mazito. Ikiwezekana huyo binti ahame hapo kanisani.
Hiyo sio injili.
Ah, hiyo sio injili, hiyo sasa itakuwa injila. Ushafahamu? Na apimwe kweli. Mbona sisi viongozi wengi tunawaona wanakemea, wanawaombea dua wafuasi wao, mabinti oleweni, pate baraka, muzae. Sawa? Wapo mabinti raha upendwe. Sawa? Raha. Umoja mimi niliwahi kwenda Zanzibar. Mimi nazunguka kidogo kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa nauza vitabu inja. Nasomesha, nikapewa vitabu na mtu mmoja anaitwa Dr. P, anaitwa Dr. Kurunge, Dr. Ayubu Kurunge. Ni msomi sana huyu jamaa. Alinipa vitabu, Sheikh Hija, usikae tu utakufa njaa, chukua vitabu uza misikitini. Akanipa vitabu nikawa nauza Zanzibar. Mi babangu alioa Mzanzibari na wadogo zangu kule. Kwa naenda nazunguka misikitini narudi kulala. Wakati narudi siku moja nikakutana na binti mmoja aliniambia, "We Sheikh Hija, njoo. Sogea." Kasogea. Vitabu nilikuwa nauza sijui 2000 mbili, nipe 10. Nikaona leo alhamdulillah, nikampa vile, akanipa pesa. Akanambia Sheikh Hija, mimi nataka wewe unioe. Yaani mimi toka ulikotoka msikitini nakufuata, nataka nikukute sehemu mzuri. Nikamwambia mimi sioi Wazanzibari. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu Mzanzibari barua ya uchumba kabati, mara fenicha, mara kitanda, mara siji mipafyumu, mara siji mafenicha tele. Mimi masikini sina shilingi.
Unamwambia binti sasa.
Akasema wewe nitizame vizuri. Sasa kila nikimtizama vizuri, sasa umeniona mimi namiliki pesa. Wewe nioe tu. Nikasema mimi sioi Mzanzibari kwa sababu sina pesa ya kukaa na Mzanzibari. Mahali milioni 6. Si akasema wewe nitizame. Sasa kadiri ninavyomtizama nikata, kumbe huyu jini. Sawa sawa eh? Nikamwambia nishakuelewa basi tutaonana inshallah. Mwanamke akitokea kukupenda, kwani nikutolee mfano? Mwanamke akitokea kukupenda wewe kama kiongozi kusema mimi sikutaki, kwani ile ndo laana? Si mahaba kwamba kweli mimi umenipenda shekhe, lakini mimi sitaki. Kwa nini? Utasema mimi sitaki kwa sababu labda sina nguvu za kiume za kumiliki wake watatu, sina nyumba, utalala wapi? Kwa hiyo hawezi kuyasema yote, bwana mimi sitaki. Hataki kwa sababu labda hana nyumba, hana pa kukaa, chakula kula kwake pasi ndefu. Ushafahamu? Haimaanishi kwa kukataa ni laana, no. Sawa, huyo mchungaji apimwe. Viongozi wengi wa kiroho mimi nawafuatilia. Wengi nawafuatilia hawana kauli hizo. Nilimsikia mchungaji mmoja amehubiri, mwisho akaomba dua. Mnaita nini? Ndo dua hiyo. Aliwaombea wafuasi wake wote wasiolewa waolewe. Sawa? Unyi wanaume msiotaka kuoa oeni. Na mmoja alisema kabisa, mimi jamani, anayetaka kuoa aje nyumbani kwangu, mimi na mabinti. Nilimsikia mchungaji mmoja. Sasa ile ndo dini. Yaani dini, fanya wema, Allah atakulipa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jumapili watoto waje makanisani wamjue Mungu. Mafanikio yetu hapa duniani na akhera yapo kwa Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.